Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Waheshimiwa wabunge, tukae. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na mkutano wetu wa tatu. Leo ni kikao cha 7. Natumaini mlikuwa na wikendi njema, waheshimiwa wabunge. Ngaji weekend ilikuwa na mambo yake hii. Jana nilimtafuta waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa mambo yetu haya ya bunge kuhusiana na uchangiaji wa mpango wa maendeleo. Akaniambia, Mheshimiwa Spika, tafadhali niache. Sasa nakuacha kuna nini tena? Anasema nina stress. Kumbe matokeo ya juzi yamempa stress. Pole sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na wanayanga wote, poleni sana. Taarifa tulizo nazo, wachezaji wana njaa, hali yao kidogo make wamelegea legea hivi. Kwa heshima wabunge, baadaye tunaweza kufanya mchango kidogo tuwasaidie Yanga ili wachezaji. Katibu, tuendelee.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Mheshimiwa Waziri Mkuu Randama.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa mujibu wa kanuni ya 118 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha randama ya makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Spika, naomba kuwakilisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu. Katibu.
Maswali.
Swali la kwanza linaelekea TAMISEMI na taulizwa na Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge kutoka kule Ruvuma.
Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma hususani wilaya ya Tunduru, naomba sasa swali lao namba lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya serikali kuhusu ujenzi wa vituo vya afya Ruvuma na nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha huduma za afya katika ngazi zote nchini ikiwemo wilaya ya Tunduru. Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2020, serikali imejenga na kukarabati vituo vinne vya afya vya Mkasale, Matemanga, Mchoteka na Nakapanya wilayani Tunduru kwa gharama ya shilingi bilioni 1.5. Aidha, katika mwaka wa fedha 2021 serikali imetenga shilingi milioni 200 kwa ajili ya kukamilisha maboma manne ya zahanati katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kwamba mahitaji ya vituo vya kutolea huduma za afya ni mengi nchini ikiwemo wilaya ya Tunduru. Serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga na kukarabati vituo vya kutolea huduma za afya nchini ikiwemo vituo vya afya kwenye kata za Tinginya, Muhimba, Kalulu, Narasi Magharibi na Narasi Mashariki katika wilaya ya Tunduru kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani ameridhika. Tunaendelea na wabunge wengine. Amesimama mwenyewe. Mheshimiwa Jacqueline, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa ya kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, A. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Tunduru na kwa kata hizi zilizotajwa Tinginya, Malumba, Kalulu, Mindu, Narasi Mashariki na Narasi Magharibi ni kata ambazo hazina vituo vya afya, lakini pia zinazungukwa na Selous Game Reserve. Wakati mwingine unakuta wale akina mama wanaoenda kujifungua, haja ya kujifungua inawapata wakati wa usiku, ambapo sasa kutoka maeneo waliopo mpaka kufika kwenye hospitali ya wilaya pana takribani zaidi ya kilomita 80, kilomita 100, na wakati mwingine sasa wamekuwa wakipata majanga ya kuvamiwa na tembo, wanyama wakali kama simba, chui.
Swali.
Mheshimiwa Spika, ni lini sasa serikali itaona umuhimu wa wananchi hawa kujengewa vituo vya afya ili waweze kuondokana na adha hiyo? Mheshimiwa Spika, swali B. Mheshimiwa Spika, maeneo hayo yote niliyoyataja yana zahanati tu, na zahanati zao wakati mwingine unakuta zahanati hazina watumishi wa kutosha. Zahanati moja ina mtumishi mmoja, na kwamba akiumwa huyo mtumishi ni wiki nzima hakuna huduma ya afya. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba zahanati hizo zinapelekewa wahudumu wa afya ili waweze kupata huduma inayostahili? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kuhusu vituo vya afya na watumishi wa sekta hiyo ya afya. Tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ameuliza kwamba lini serikali itaona umuhimu wa kujenga vituo vya afya katika maeneo hayo, na nilishalijibu katika swali langu la msingi kwamba kwa kadri ya upatikanaji wa fedha serikali tutaendelea kujenga katika maeneo husika, na nimhakikishie kabisa kwamba serikali inazingatia umuhimu wa maeneo hayo ambao wananchi wanatokea, kwa sababu kama alivyoeleza hapo awali kwamba kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kabisa kwamba tutayaingiza katika mpango na fedha itakavyopatikana utaona matokeo yake. Lakini jambo la pili, katika maeneo hayo ameeleza kwamba watumishi ama wahudumu wa afya hawapo wa kutosha, na sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tuna huo mpango. Kwa kadri tunavyokuwa tunaajiri kutokana na vibali ambavyo tunapatiwa, tutaendelea kuwatenga. Kwa hiyo hata maeneo hayo ni kuhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaendelea kupeleka kulingana na vibali vya ajira ambavyo serikali itakuwa inatupatia. Asante.
Dr. Pallangyo, nilikuona Mheshimiwa, uliza swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Changamoto zilizoko Tunduru zinafanana sana na changamoto zilizoko kule Arumeru Mashariki, hususan kata ya Maruvango, Kikatiti, Malula, Majengo. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga vituo vya afya kwenye hizo kata ambazo nimezitaja?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Silinde, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Pallangyo, mbunge wa Arumeru Mashariki kama ifuatavyo. Kama ambavyo nilijibu katika swali la msingi kwamba kwa kadri serikali tutakavyokuwa tunapata fedha ya kutosha na bajeti yetu tutakavyokuwa tunaitenga, tutaendelea kujenga. Kwa hata maeneo ya Arumeru Mashariki mimi nayafahamu na ninajua umbali wake. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, kadri fedha itakavyopatikana basi tutazingatia na maeneo husika. Asante.
Tunaendelea Mheshimiwa Bunge, bado tuko wizara hii ya TAMISEMI na bado tuko kwenye swali la afya pia. Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, uliza swali lako tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Urambo naomba sasa swali namba 50 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo, bado tuko TAMISEMI. Mheshimiwa David Ernest Silinde, naibu waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kuwa hospitali ya halmashauri ya Urambo ni kongwe na kwamba serikali itafanya tathmini ya hali ya uchakavu wa miundombinu ya hospitali hiyo ili kuona namna bora ya kufanya ukarabati au ujenzi wa hospitali mpya ya halmashauri hiyo. Aidha, katika mwaka 2015 hadi mwaka 2020 serikali imetoa shilingi milioni 413 kwa ajili ya ukarabati na upanuzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Urambo. Ukarabati huo ulihusisha wodi maalum ya daraja la pili, ujenzi wa jengo la upasuaji, ukarabati wa mfumo wa maji taka pamoja na ukarabati wa wodi ya wanawake na jengo la wagonjwa wa nje, na upo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji au ukamilishaji. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa mashine ya X-ray iliyopo katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Urambo ni ya zamani. Ni vema halmashauri ya wilaya ya Urambo itoe kipaumbele na kutenga fedha kupitia mapato yake ya ndani ili kununua mashine ya kisasa ya X-ray. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inasimamia utaratibu mpya wa vifaa na vifaa tiba unaojulikana kama Managed Equipment Services MES kupitia Bohari Kuu ya Madawa, yani MSD. Chini ya utaratibu huo, halmashauri zinafungiwa mashine za X-ray, kupatia mafunzo kwa wataalamu kuhusu matumizi ya utunzaji wa mashine hizo, huduma ya kinga na kukarabati kwa vifaa tiba, yani planned preventive maintenance, kwa muda wa miaka 5. Gharama ya kununua mashine ya X-ray kwa fedha taslim ni shilingi milioni 393.4. Endapo halmashauri itaamua kununua mashine hiyo kwa mkopo, italipa kidogo kidogo kiasi cha shilingi milioni 19.67 kila baada ya miezi 3 kwa muda wa miaka 5.
Mheshimiwa Margaret Sitta, nimekuona.
Asante. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, bado hali ya Urambo ni mbaya kuhusu upimaji wa afya ya kina mama na watoto kwa kuwa x-ray ni mbaya, na wakati huo pamoja na jitihada nzuri ya kupata ultrasound mbili, bado ultrasound hizo hazina watumishi, zimekaa bure. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa hakuna x-ray kama alivyojibu Mheshimiwa Waziri, ultrasound tumejitahidi tumepata mbili, hazina watumishi. Je, lini serikali italeta watumishi wawili angalau zile ultrasound zianze kupima wakina mama na watoto? Swali la pili, Mheshimiwa, pamoja na nia nzuri ya serikali yetu ya kutujengea kituo cha afya Mlimani katika kata ya Uyumbu, jengo la kina mama na watoto linakaribia kuisha, lakini limepungukiwa milioni 100. Swala letu lizungumzia Mheshimiwa Waziri mhusika alipokuja kutembelea Dr. Festo, bado ile hospitali inahitaji kumaliziwa jengo. Je, serikali lini itatuletea milioni 100 ambazo tumekisiwa zimalize ili wodi ya kina mama ianze kutumika badala ya sasa wanakwenda mbali kwa lengo la kujifungua?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa jimbo la Urambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ameuliza na ameomba hapa kwamba walau wapelekewe watumishi wawili katika maeneo ambayo tumepeleka ultrasound na x-ray katika wilaya yake ya Urambo. Na nimhakikishie kabisa kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tumekubaliana kwamba waziri husika anaendelea kufanya utafiti na kuhakikisha ndani ya kipindi hiki kifupi wanapeleka mtaalamu katika eneo hilo. Lakini jambo la pili, commitment ya fedha ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kumalizia jengo lililoko katika jimbo la Urambo ambalo inahitajika kuhakikisha hilo jengo linaanza kutumika kwa wakati. Nimhakikishie kabisa kwamba nimewasiliana na waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ameniagiza kwamba nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba tutapeleka wataalamu wetu wakaangalia hiyo tathmini na baada ya hapo tutatoa majibu ya msingi kuhakikisha hilo jengo linakwisha na linaanza kutumika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nilikuona Mheshimiwa Abubakar Asenga, mbunge wa Kilombero.
Swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi. Japokuwa nitaendelea kubakia kuwa mwananchi mtiifu wa Jangwani na chini ya GSM naamini kwamba tutavuka salama. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja katika jimbo la Kilombero na Mheshimiwa Job Ndugai akiwa mjumbe wa kamati kuu alipokuja katika jimbo la Kilombero, waliwaahidi wananchi wa jimbo la Kilombero juu ya ujenzi ya hospitali ya jimbo la Kilombero. Namshukuru Mheshimiwa Waziri, dada yangu Umi, ametuahidi kwamba tutapata milioni 500 za kuanza ujenzi huu. Swali langu, je, ni lini ule ujenzi huu utaanza?
Je, ni lini ujenzi utaanza Mheshimiwa Naibu Waziri David Ernest Silinde tafadhali?
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Abubakar Asenga, mbunge wa Kilombero kama ifuatavyo. Nimhakikishie kabisa katika bajeti inayokuja ya mwaka 2021/22 serikali imehakikisha kumalizia hospitali, kuanza hospitali mpya katika halmashauri zote nchini ambazo hazina hospitali za wilaya.
Mheshimiwa Aida Khenani, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Natambua mchango wa serikali kwa kupeleka fedha kwenye ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Nkasi, lakini kilio cha wanankansi ilikuwa ni kupata huduma kwa levo ya wilaya. Mpaka sasa jengo lipo, lakini huduma inayotolewa hailingani na huduma inayotakiwa kutolewa katika hospitali ya wilaya. Ni lini serikali itapeleka vifaa tiba pamoja na madaktari kulingana na levo ya wilaya?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa katika eneo lake kuna jengo ambalo bado kutumika kwa sababu ya vifaa tiba, na hilo nimwambie tu kabisa kwamba mimi kabla sijafika hapa nilikuwa nazungumza na waziri anayehusika na afya, maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, na katika bajeti yake ambayo tutakwenda kuipitisha tumetenga, kuna fungu ambalo tumetenga kwa ajili ya kununua vifaa tiba kwa ajili ya hospitali zote ambazo majengo yako tayari lakini hayajakamilika. Kwa hiyo tukishapitisha bajeti, ninaamini kabisa kwamba mara baada ya bunge hili na mara baada ya bajeti kupita, basi hivyo vifaa na vifaa tiba vitatengwa na kupelekwa. Swala la watumishi basi tutaendelea kutenga kulingana na vibali vya ajira ambavyo tunapatiwa na serikali. Asante.
Mheshimiwa Aida, Mheshimiwa Alikesi ya jambo huko. Swali la nyongeza Mheshimiwa Kasalali, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa nalenga swala la namba 51.
Mheshimiwa Grace Tendega tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba nifanye marekebisho kabla ya majibu.
Asante.
Kata ya Kihanga sio kata ya Kahanga. Sasa kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Iringa hususan jimbo la Kalenga, naomba swali lao namba 51 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, bado tuko TAMISEMI, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Grace Victor Tendega, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2019/2020 serikali kupitia TARURA halmashauri ya wilaya ya Iringa ilichonga tuta la barabara lenye kilomita 25 iliyozinufaisha kata za Maboga, Wasa na Kalenga kwa gharama ya shilingi milioni 153. Vile vile TARURA ilifanya matengenezo ya kawaida kwenye barabara ya Magubike Igangindungu yenye urefu wa kilomita 8 iliyovinufaisha vijiji vya Kihanga na Mwambao kwa gharama ya shilingi milioni 69.17. Katika mwaka wa fedha 2020/21 barabara hizo zimetengewa kiasi cha shilingi milioni 54 kwa ajili ya matengenezo. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kujenga na kukarabati miundombinu ya barabara na madaraja nchi nzima kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Grace, swali la nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, katika kata hizo ambazo nimezitaja, kata ya Maboga, Kata ya Kalenga, kata ya Ulanda, kata ya Wasa. Wananchi ni wakulima ambao wanalima malimbichi nyingi sana, viazi, njegere, maharage na mengine mengi. Na barabara imekuwa ni kikwazo katika kusafirisha hizo mali zao, na wamekuwa wakipata tabu, mali zinaharibikia njiani. Mwaka 2020 pesa alizosema zimetolewa walikuangua kwa sababu ilikuwa ni wakati wa uchaguzi, na sasa hivi barabara hazipitiki. Je, kwa nini serikali haioni kwamba hii barabara sasa imekuwa ni kubwa na inahudumia watu wengi, ambayo inaweza ikaenda ikatokea mpaka Madibira Mbeya, ili iingie katika mpango wa TANROADS na itoke TARURA? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kuna barabara ya ambayo wananchi wametumia nguvu zao ambayo imetobolewa kutoka katika kata ya Kihanga ikaja katika kata ya Maboga ambako kuna hospitali, kuna zahanati na kuna hospitali ya wilaya iliyoko Tosamaganga. Wananchi wanashindwa kufika kupata huduma hizo. Je, ni lini sasa serikali itaifanyia kazi barabara hii ili wananchi hawa waweze kupata huduma hizo za afya na kuweza kufika katika maeneo hayo kwa urahisi?
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Grace. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Grace Victor Tendega, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Swala la kwanza Mheshimiwa Spika ameuliza kwamba kwa nini serikali sasa isione umuhimu wa kuihamisha barabara ambayo inapita Maboga, Kalenga, Wasa, Kihanga mpaka kutokea Madibira kutoka TANROADS, TARURA kwenda TANROADS. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie kabisa kwamba sio barabara zote zinahitaji kupandishwa na kuhudumiwa na TANROADS, kwenda TANROADS. Lakini jambo kubwa ambalo naweza nikamhakikishia ni kwamba kama nilivyojibu kwenye swala la msingi, serikali itaendelea kuzitengea fedha barabara zote za muhimu. Na moja kikubwa ambacho alikuwa amekisema, serikali haifanyi kazi wakati wa uchaguzi peke yake. Serikali inafanya kazi muda wote, na katika bajeti hizi tumetenga fedha kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini jambo la pili ameuliza vile vile barabara ya kutoka Kihanga kwenda Maboga, amesema ambayo kuna kituo cha afya, ni lini serikali itahakikisha kwamba barabara hiyo inajengwa. Nimeeleza hapa kwa kadri ya upatikanaji wa fedha, na kwa sababu fedha tumetenga katika bajeti, na kwa sababu bajeti tunakwenda kupitisha sisi sote hapa, ni kuombe Mheshimiwa mbunge tupitishe hiyo bajeti ili barabara zetu zitengenezwe. Asante.
Mheshimiwa, nilikuwa nimemwona Mheshimiwa Jackson Kiswaga. Swali la nyongeza.
Asante.
Mbunge wa jimbo la Kalenga.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza, lakini pia namshukuru dada Grace kwa kuuliza swali ambalo tulikuwa tunajadiliana juu ya barabara hiyo.
Mheshimiwa Jackson, kwa hiyo swali hili ulimtuma kumbe?
Tunajadiliana, mimi na yeye tunafanya kazi kwa kushirikiana, tunajadiliana, lakini amewahi kuuliza. Swali langu la nyongeza ilikuwa kuna barabara inayotoka Wenda, kijiji cha Wenda kwenda Lupembe lwa Senga, inatokea Mgama. Barabara hii kwa taarifa nilizokuwa nazo ilikuwa imetengewa fedha katika ule mpango wa European Union, na tayari nilishauliza RCC lakini sikupata majibu yanayoridhisha. Je, serikali inaweza kunipa majibu sasa, kwa kuwa barabara hii ni muhimu kwa sababu ya wakulima wanaotoka maeneo hayo na kuyawaisha kufika kwenye barabara hizi za lami ili awai huku Dodoma? Ni lini sasa serikali inaweza kututengenezea? Asante sana.
Sio watu wa ujenzi na uchukuzi ndio wangeweza kujibu hilo? Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, barabara hiyo tumeichukua na tutaifanyia upembuzi ili tuone kama inakidhi vigezo vya kuhama ili tuihamishe iende TANROADS. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Tunaenda Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki, mbunge wa Tarime Mjini.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 57 na 52 lipatiwe majibu na serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias Kwandikwa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kabla sijajibu swali na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru Mungu kwa afya na kuniwezesha kusimama hapa, na kwa vile mara yangu ya kwanza kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniacha niendelee kutumika kwenye Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kama waziri. Baada ya shukrani hizo, Mheshimiwa Spika, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Kembaki Michael, mbunge wa Tarime mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wananchi waliokuwepo kabla ya eneo kuchukuliwa na jeshi hawajalipwa fidia. Mheshimiwa Spika, uthamini uliofanywa na halmashauri ya Tarime ulikamilika na ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 651 984 na 692 na senti 76 zilihitajika. Jedwali lilipelekwa kwa mthamini mkuu wa serikali mwezi Machi 2020 kupata idhini. Lilirejeshwa Tarime kwa marekebisho. Mheshimiwa Spika, mwezi Machi 2021 Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa iliwasiliana na halmashauri ya wilaya ya Tarime na majibu yaliyotoka ni kwamba uthamini huo utarejewa kwa kuwa ulifanywa kwa muda mrefu na pia baadhi ya nyaraka zilikosekana kuhalalisha fidia hiyo. Mheshimiwa Spika, wananchi wa mtaa wa Kinyambi na Bugosi wanaomba wawe na subira katika kipindi hiki ambacho halmashauri inafanya taratibu za kurejea uthamini huo. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa uthamini utakapokamilika, serikali italipa fidia kwa wananchi hao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Mheshimiwa Kembaki.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini ningependa kuuliza swali moja la nyongeza. Wananchi wa mtaa wa Kinyambi na Bugosi hawafanyi shughuli zozote katika maeneo yale, na wengi wao walikuwa wanafanya shughuli ndogo ndogo za kujikimu kama kilimo na shughuli zingine, na ukizingatia kwamba ni muda mrefu sasa toka uthamini ufanyike mwaka 2013 hadi sasa, je, wale wananchi wanaweza kuruhusiwa kuendelea na shughuli zile wakati ili waendelee kujikimu badala ya kutabika na kuendelea kukaa pale bila kufanya shughuli ambazo zinaingizia kipato? Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwita kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba maeneo yote ambayo yanamilikiwa na jeshi letu ni muhimu na ni kwa manufaa ya nchi yetu na kwa wananchi kwa ujumla. Lakini niseme uwepo wa maeneo haya, Mheshimiwa Spika, umepangwa kistratejia. Tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi za jeshi zinafanyika vizuri. Niwaombe tu wananchi waweze kuvuta subira kama nilivyosema katika jibu langu la msingi. Tunafanyia kazi ili tuweze kuwatendea haki wananchi hawa. Hii ni pamoja na kulipa fidia zao, zitawawezesha pia kwenda kufanya shughuli zao zingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwanza nikupongeze kwa namna ambavyo mara kadhaa tumeweza kuzungumza Mheshimiwa Spika na mbunge ili tuone namna nzuri, lakini kikubwa ninachoweza kusema hapa, sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika mapema na wananchi wanapata haki zao. Tunaogopa kwamba tukiwaruhusu wananchi wakiendelea kutumia maeneo yao, Mheshimiwa Spika, wanaweza wakafanya vitu ambavyo vina gharama kubwa na baadaye vikawatia hasara waheshimiwa ndugu zetu hawa wananchi. Kwa hiyo wavute subira, tunafikiri tutaendelea kushughulikia swala hili, lakini kuwasiliana na serikali zetu za wilaya na mkoa ili tuone namna nzuri ya kuwafanya wananchi wasikwame, waendelee kufanya uzalishaji na shughuli zao zingine. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante na kushukuru sana. Nimekuona Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba maeneo ya Bugosi na Kinyambi Ni tatizo la kuanzia karibia miaka 17. Mara ya mwisho serikali kupitia aliyekuwa waziri wa ulinzi ambaye ni rais wa Zanzibar kwa sasa walifanya tathmini kwa mara ya pili hapa mwaka jana, Mheshimiwa Spika, na wakawa wameshajiridhisha kwamba ile ya kwanza ilikuwa inawapunja Watanzania wale wa Tarime, na wakasema tayari wameshapitisha, nasubiri hazina kulipa hela. Na aliyekuwa waziri wa fedha ambaye ni makamu wa rais alidhihirisha hili kwamba tayari fedha za Tarime ziko tayari kulipwa. Sasa haya wanaokuja kusema leo, Mheshimiwa Spika, inaonyesha jinsi gani serikali haitoi umakini na uzito pale ambapo wananchi wakuwa wametwaliwa ardhi. Sasa ningeomba Mheshimiwa Waziri alete zile fedha ambazo zilishapitishwa tayari kwa subiri hazina kutoa ziende kuwalipa wananchi wa Tarime ili waende maeneo mengine wapishe jeshi lifanye shughuli zao. Asante sana.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias Kwandikwa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Matiku kama ifuatavyo. Niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba ule umakini wa kuhakikisha wananchi wanapata haki yao ndio huo saa nyingine umeelekeza kwamba tumechelewa. Lakini tumechelewa kwa sababu yako matatizo kadhaa. Mheshimiwa Matiku anafahamu kwamba wakati wa zoezi hili likifanyika kwenye uthamini na kwa uzoefu umeonyesha maeneo mengi kumekuwa na changamoto hizi, na serikali inavyoona kwamba kuna wananchi watakosa haki zao. Ni muhimu sana Mheshimiwa Spika tukazingatia hilo kwamba kwanza wananchi wapate haki zao. Ndio maana unaona kwamba hata uthamini uliochelewa kwa utaratibu wa sheria na kanuni zilizokuwepo kwa nia hiyo hiyo ya kuwakompensate wananchi kile ambacho wamechelewa kukipata. Ndio maana Mheshimiwa Spika tunafanya hivyo. Nimwombe tu Mheshimiwa mbunge uvuta subira. Na sisi tumejipanga Mheshimiwa Spika. Sasa tunacho kitengo cha miliki kwa nia ya kuhakikisha kwamba kinafanya kazi yake vizuri. Matatizo haya yako matatizo mengi maeneo mbalimbali, kwamba tumeweka kitengo hiki kiweze kucoordinate ili tuone zile changamoto ambazo zilikuwa zinatokea Mheshimiwa Spika zinaondoka. Tukienda kwenye hatua ya uhakiki wenzetu upande wa hazina na kadhalika, changamoto nyingi Mheshimiwa zimekuwa zikionekana, lakini tumedhamiria Mheshimiwa Spika kuona kwamba maeneo haya, maeneo ya Tarime na maeneo mengine nchini yako mengi, tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba ile migogoro iliyokuwepo tunaenda kuimaliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Matiku, naomba uvute subira na naamini kwamba tutaenda kulimaliza kwa mapema. Tumejipanga vizuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Naona waheshimiwa mnaosimama kwenye swali hili, lakini mnikubalie tuendelee kwa sababu kamati yetu ya ulinzi na mambo ya nje chini ya Mheshimiwa Zungu ilileta jambo hili la fidia za maeneo ya jeshi kama hoja maalum kwenye kamati ya pamoja ya uongozi na kamati ya bajeti, na tumelisukuma jambo hili kwenye Wizara ya Fedha, linatazamwa ki aina yake, ikiwezekana kabla ya mwezi Juni basi tumwezeshe Mheshimiwa Waziri amalize baadhi ya haya matatizo. Kwa hiyo linafanyiwa kazi hivi sasa, linao msukumo wetu sisi wenyewe wabunge jambo hili la maeneo ya jeshi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, swali linauliza na Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa, mbunge wa Longido. Mheshimiwa Kiruswa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 53 lijibiwe na serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa, mbunge wa Longido, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa lugha ya alama katika kuondoa kikwazo cha mawasiliano kati ya wenye uziwi na wale wasio na uziwi. Aidha, ili kufikia lengo la kufundisha lugha ya alama kama somo katika ngazi zote za elimu, serikali imechukua hatua mbalimbali za kuboresha ufundishaji wa lugha hiyo. Hatua hizo ni pamoja na kukamilika kwa usanifishaji wa kamusi ya lugha ya alama ya Tanzania pamoja na uandaaji wa mwongozo wa utekelezaji wa mtaala wa elimu ya sekondari kwa wanafunzi viziwi kidato cha kwanza mpaka cha nne chini ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Mheshimiwa Spika, vile vile kupitia Chuo cha Ualimu Patandi na Chuo Kikuu cha Dodoma, walimu wenye taaluma ya elimu maalum katika fani ya ukiziwi na lugha ya alama wanaandaliwa. Mheshimiwa Spika, vitabu vinavyotumika kufundishia Lugha ya ishara vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili ili kukidhi mahitaji ya ufundishaji na ujifunzaji. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Kiruswa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Lakini kabla sijajibu Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba sijapata majibu kamili ya swali langu kwa sababu nilitaka kujua kwamba elimu ya viziwi itatolewa lini kwa wanafunzi wote wa shule zetu nchini ili kuweza kuondoa hicho kizingiti cha mawasiliano. Lakini naona mjibu swali serikali inaonekana ina focus katika kutengeneza mtaala wa kuboresha elimu kwa wale ambao ni viziwi. Sasa pamoja na hayo, naomba niulize maswali haya madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, je, katika nchi yetu tuna shule ngapi zinazotoa elimu kwa viziwi kwenye ngazi ya msingi, sekondari na vyuo? Swali langu la pili, ningependa kujua kwamba kwa kuwa katika nchi yetu lugha rasmi zinazotumika kwa mawasiliano ni Kiswahili, lugha yetu ya taifa na ya kimataifa pia, na Kiingereza. Nikitaka kupata kitabu au Mtanzania akitaka kupata kitabu cha sign language kwa Kiingereza na sign language ya Kiswahili atavipata wapi? Asante.
Mheshimiwa Kiruswa, katika nchi nyingine wanafundisha hivyo compulsory kwa wanafunzi wote lugha ya alama?
Mheshimiwa Spika, kwanza ni declare interest kwa sababu mimi nimekuwa nikisaidia watoto viziwi kusoma. Nina wachache wanasoma Kenya, kuna watatu wanafikia kidato cha 4 mwaka huu, na kitabu wanachotumia kinaitwa Kenya Sign Language. Lakini pia nilipokuwa nasoma Marekani nimeona American Sign Language. Lakini hapa kwetu ninafahamu shule moja ya msingi ambayo ninasomesha viziwi iko Moshi Kilimanjaro himo, na wale wanasoma kwa Kiswahili. Kwa hiyo sasa kunakuwa na clash kwamba wale watoto walioko Kenya wakija wakikutana na hawa viziwi walioko Tanzania, wengine wanaongea sign language ya Kiswahili, lakini wenzao wanaongea sign language ya Kiingereza. Sasa nilikuwa nataka kujua jinsi ambavyo tungeweza kuwa na hivyo vitabu vya sign language katika lugha hizo tuweze kutoa hiyo changamoto.
Asante sana. Aya, asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, eneo hili ninyi ndio wataalamu. Majibu tafadhali, Mheshimiwa Juma Kipanga.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Kiruswa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika ameuliza swala la shule maalum mahususi kwa ajili ya wanafunzi wetu hawa wenye ulemavu wa usikivu. Tuna shule za msingi 14 ambazo mahususi kabisa kwa ajili ya wanafunzi wetu hawa ambao wana matatizo ya usikivu, lakini shule za sekondari ziko 25, lakini vile vile tuna chuo cha ualimu maalum kabisa ambacho kiko Patandi. Mheshimiwa Spika, katika majibu yangu ya swali la msingi nilizungumza kwamba hivi sasa tunaboresha au tuko kwenye mikakati ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa hiyo elimu kama alivyoshauri Mheshimiwa mbunge kuanzia ngazi ya elimu msingi mpaka chuo. Lakini Mheshimiwa Spika, katika muktadha wa vitabu nimezungumza katika majibu ya msingi kwamba tumetunga kamusi ambayo inatumia hiyo lugha ya alama. Lakini Mheshimiwa Spika, wanafunzi hawa jukumu letu kubwa sana ni kuhakikisha kwamba tunapata walimu wa kufundisha lugha hizi za alama. Kwa upande wa vitabu vinavyotumika ni vitabu vya kawaida kabisa, kwa sababu wao wanaweza kuona. Swala lililokuwepo namna gani ni kuweza kufundishwa au kufundishika. Kwa hiyo jukumu letu tunaloenda nalo hivi sasa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza walimu wa kutosha wa kuweza kutumia lugha ya alama, na katika chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam sasa tunatoa stashahada ya mwaka mmoja katika kipengele hiki cha lugha ya alama ili kuhakikisha kwamba tunapata walimu wa kutosha wa kuweza kufanya service delivery na kutoa elimu hii kwa wanafunzi wetu hawa. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunaendelea swali linalofuata, wizara hii ya elimu, linaulizwa na Mheshimiwa Oran Manase Njeza. Mheshimiwa, uliza swali lako tafadhali.
Asante. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali langu namba 54 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, bado tuko Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Naibu Waziri Juma Omar Kipanga.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Spika, ndaki ya afya ya sayansi shirikishi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilihamia Mbeya mwezi Disemba 2017 ili kupata hospitali kubwa ya kufundishia. Ndaki ilipewa nafasi katika majengo ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Baadhi ya majengo yaliendelea kutumika kama yalivyokuwa na baadhi yalihitaji ukarabati. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imefanya upanuzi na ukarabati mkubwa wa bwalo la chakula na ukarabati wa madarasa na maabara. Pia chuo kilinunua na kufunga jenereta la dharura kwenye maabara. Kutokana na ufinyu wa nafasi ndani ya hospitali ya rufaa ya Mbeya, kama mkakati wa muda mfupi, majengo matatu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yaliyopo eneo la Uzunguni yamekarabatiwa na kuwekewa samani ili yaweze kutumika. Pia serikali imefunga vifaa vya TEHAMA katika majengo mbalimbali ya chuo na kuweka mtandao wa internet kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali wa muda mrefu ni kupata ardhi jijini Mbeya ili kuanza ujenzi wa majengo ya ndaki ya afya na sayansi shirikishi. Mkakati huo utatoa fursa ya kuongeza miundombinu ya kisasa ya kufundishia na kujifunzia na kuongeza udahili wa wanafunzi wa shahada mbalimbali za afya na sayansi shirikishi. Maombi ya ardhi yameshawasilishwa na ufuatiliaji unaendelea. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Njeza, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya swali la nyongeza, na nishukuru jibu kutoka kwa Wizara ya Elimu. Sasa kutokana na umuhimu wa huduma ya afya na hasa kwa swala zima la kupatikana kwa wahudumu pamoja na madaktari katika kipindi hiki ambacho milipuko ya magonjwa yamepamba moto, je, serikali haioni umuhimu wa kutumia ardhi ya taasisi za serikali zilizopo katika wilaya ya Mbeya ikiwemo ardhi ya Tanganyika Packers ili iweze kukidhi mahitaji ya hiki chuo? Na swali la pili, je, hiki chuo, hii ndaki ya afya ina mkakati gani au mpango gani wa ziada zaidi ya kufundishia ili tuweze kupata huduma nyingi kutokana na hili eneo kubwa ambalo watakuwa wamepatiwa sasa hivi na serikali? Nashukuru sana Mheshimiwa.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Mheshimiwa Juma Kipanga Omar.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli anazungumza Mheshimiwa mbunge kwamba tuna mkakati wa kupata eneo hilo ambalo amelizungumza linalomilikiwa na Tanganyika Packers ambalo liko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, wizara yangu ikishirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini vile vile Wizara ya Ardhi pamoja na management ya chuo pamoja na uongozi wa wilaya, tunakwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata umiliki wa eneo hilo ili kuweza sasa kufanya ujenzi wa chuo hiki. Mheshimiwa Spika, pindi tu tutakapopata eneo hili, basi serikali inaweza kutenga bajeti sasa kwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga hospitali kubwa ambayo pamoja na ndaki hii inaweza kuambatanisha na ndaki nyingine ili kuweza kupata wataalamu wengi zaidi kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Lakini sambamba na hilo, mkakati wa muda mrefu kama nilivyozungumza mwanzo kwamba serikali inatambua jambo hilo na tutakwenda kulishughulikia kwa kadri bajeti itakavyoruhusu. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunaelekea Wizara ya Nishati. Swali sasa litaulizwa na Mheshimiwa mbunge wa Kiteto, Mheshimiwa Edward Ole Lekaita.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Kiteto, naomba sasa swali namba 55 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Byabato Stephen Lujwahuka, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Edward Kisau Ole Lekaita, mbunge wa Kiteto kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Spika, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Uganda inatekeleza mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Kabale Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga nchini Tanzania. Kwa upande wa Tanzania, bomba litapita katika mikoa 8 na wilaya 24, ambapo wilaya ya Kiteto itapitiwa na bomba kwa urefu wa kilomita 117.1 pamoja na ujenzi wa kambi ya kuhifadhi mabomba katika kijiji cha Ndaleta na kambi ya wafanyakazi katika kijiji cha Njoro. Mheshimiwa Spika, kutokana na bomba hilo kupita katika wilaya ya Kiteto, wananchi wa Kiteto watanufaika na ujenzi wa mradi huu kwa kufanya biashara, ajira na fursa nyingine za kiuchumi na kijamii. Utekelezaji wa kazi za mradi huu unatarajiwa kuanza mwezi Julai 2021 na kukamilika mwezi Julai 2023. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na wadau wengine inaendelea kutoa hamasa ili wananchi wanufaike na shughuli za ujenzi na uendeshaji wa mradi.
Mheshimiwa mbunge wa Kiteto, Mheshimiwa Edward Ole Lekaita, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza na nimshukuru Naibu Waziri kwa majibu yenye furaha kidogo kwa wananchi wangu. Lakini sasa maswali yangu mawili ya nyongeza, kwa kuwa kuna ajira nyingi sana zinasemwa katika mradi huu, je, hawaoni kwamba wananchi wangu wa Kiteto hususan vijiji 7 vile Mwitikira, Ndorko, Ndaleta, Orpopongi, Kimana na Amei wakatengewa kabisa fursa za kibiashara na ajira za upendeleo, kwa kuwa wao ndio wanabeba burden ya mradi huo kwa kilomita hizo 117? Lakini Mheshimiwa Spika, swali lingine la pili dogo, je, Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuwa amesema wizara itaendelea kuhamasisha wananchi wajitokeze kuchukua fursa hizi, atakuwa tayari kuongozana na mimi tutembelee vijiji hivi 7 hivi ili tutumie wasaa huu kuendelea kuwaandaa wananchi wetu kwa fursa hizo, tena ikizingatiwa kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan jana ameenda kwenye kutiwa saini sasa kwa mkataba huu na kwamba karibu mradi sasa unaanza. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Edward Kisau Ole Lekaita, mbunge wa Kiteto. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Byabato tafadhali. No, Mheshimiwa Waziri mwenyewe, Mheshimiwa Waziri mwenyewe Dr. Kalemani tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nitoe shukurani kwa jibu zuri la Mheshimiwa Naibu Waziri katika swali la msingi la Mheshimiwa Mbunge. Lakini Mheshimiwa Spika, ningependa kutoa taarifa ya jumla pamoja na wananchi wa Kiteto na maeneo mengine kwamba utekelezaji wa mradi huu, Mheshimiwa Spika na Waheshimiwa wabunge na ndugu wa Tanzania kwa ujumla, unaanza mwezi huu. Tulipanga tuanze mwezi Julai kama ambavyo tumeeleza kwenye jibu la msingi, lakini tunaanza rasmi mwezi huu kwa muda wa miaka mitatu. Mheshimiwa Spika, na kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, ni kweli mimi nilishiriki na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan utiaji wa saini wa utekelezaji wa mradi huu jana nchini Uganda. Na Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Tanzania, mradi huu ni mkubwa, utapita katika mikoa 8, wilaya 24, vijiji 127, vitongoji 502, vikiwemo vijiji na vitongoji vya Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Spika, mradi utatoa ajira zaidi ya Watanzania 10,000 katika hatua za awali na hadi ajira za Watanzania 15,000 katika shughuli za ujenzi, shughuli za kawaida. Kwa nichukue nafasi hii kuwaomba sana wananchi, hasa katika maeneo ambako mradi utapita, wajitokeze kuchukua hizi fursa kwa sababu tumeziweka rasmi kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, swala la pili la kufuatana naye, Mheshimiwa Spika, tumepanga kuanzia Kyaka nchini Tanzania kule Kagera hadi Tanga Chongoleani, tutaanza kufanya ziara wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, ili kupita kuhamasisha Watanzania kuchukua fursa hiyo. Kwa utafika na katika eneo lake na kutembelea vijiji hivyo 7 ambao Mheshimiwa mbunge amevitaja. Asante sana Mheshimiwa.
Asante. Tunaendelea waheshimiwa wabunge na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Swali litaulizwa na Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula. Mheshimiwa Mabula, tafadhali uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba sasa swali la wananchi wa jimbo la Nyamagana namba 56 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Engineer Geoffrey Msongwe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula, mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Nyamagana Usagara ni sehemu ya barabara kuu ya Mwanza Shinyanga mpakani yenye urefu wa kilomita 104. Barabara hii ni muhimu katika kukuza uchumi wa mikoa ya kanda ya Ziwa na ni kiunganishi kati ya mikoa ya Shinyanga, Mwanza, Mara, Geita na nchi jirani. Mheshimiwa Spika, serikali tayari imeanza mipango ya kuanza ujenzi wa barabara ya Mwanza hadi Usagara kwa njia nne. Kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hii unaendelea, ambapo umezingatia kupanua barabara hii kuwa na njia nne kuanzia Mwanza mjini hadi Usagara yenye urefu wa kilomita 22. Kazi hii inafanywa na mhandisi mshauri Mineta Consult Limited ya Tanzania kwa gharama ya shilingi milioni 980.84. Aidha, usanifu wa kina unatarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu wa 2021, na baada ya kukamilika barabara hiyo itaingizwa kwenye mpango wa ujenzi ikiwa ni pamoja na upanuzi wa njia hizo nne kutoka Mwanza jiji hadi Usagara kutegemea na upatikanaji wa fedha. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mabula, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na changamoto za kifedha kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza. Lakini nayo maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo jibu la waziri linasema ujenzi wa barabara hii baada ya mkandarasi mshauri kuwa amekamilisha kazi yake itategemea na upatikanaji wa fedha. Upatikanaji wa fedha, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba unaweza ukachukua zaidi hata ya miaka 3 au 4. Sasa swali langu la kwanza, kwa sababu barabara hii sasa hivi imekuwa na magari mengi takriban 2000 kwa siku kutoka Nyegezi kwenda Usagara mpaka mjini, serikali itakuwa tayari angalau kuanza kwa hatua mbili, walau baada ya mkandarasi mshauri kumaliza itakuwa tayari kuanza kujenga hata kwa kilomita 10 kwa phases na baadaye kilomita 10. Lakini swala la pili, wako watu kutoka kata ya Nyegezi na Mkolani ambao wameongezeka zaidi ya mita 7.5 kwenye barabara hii na watu hao wanastahili kulipwa fidia. Je, serikali itakuwa tayari kuwalipa fidia stahiki kwa sababu za msingi ili barabara hii iweze kujengwa bila vikwazo na wananchi wapate huduma?
Kwanza watu wa Mwanza, barabara ile sio ya Kinyata. Maana wao wanaita ya Kinyata kama mtakavyoona kwenye order paper zenu. Ile ni barabara ya Kenyatta. Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Geoffrey Kasekenya Msongwe, majibu ya maswali hayo mawili tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, usanifu wa kina utakamilika mwezi Septemba, na baada ya hapo barabara hiyo itaanzwa kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, upatikanaji wa fedha ni kwa kiasi gani tutaweza kujenga. Matarajio ya serikali ni kukamilisha barabara, lakini tutaanza kadiri fedha itakayopatikana itakavyokuwa, ndio tutakapoanza kujenga, kama ni kilomita 5, 10 ama ikiwezekana zote. Swala la pili kuhusu fidia. Mheshimiwa Spika, hatutajenga bila kufanya tathmini, na ndio maana ya upembuzi yakinifu Na usanifu wa kina ambao unachukua masuala yote kuangalia ni kiasi gani cha fedha kinatakiwa ili wananchi wa kata alizozitaja, kata za Buhongwa na Nyegezi ambao wameongezeka sana kujenga watafidiwa, na barabara hii haitaanzwa, na ni utaratibu kwamba ni pale tu ambapo watakuwa wamefidiwa wananchi wa kata hizo alizozitaja za Buhongwa na Mkolani ndipo ujenzi utaanza. Asante.
Asante sana. Nilikuona mwenyekiti wa PAC, swali la nyongeza, Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Swali langu naomba niulize, katika bunge la 11 lililopita, bunge lako tukufu lilielezwa kwamba serikali imetenga bilioni 5 kuanza kuweka lami barabara ya kutoka Same Kisiwani hadi Mkomazi. Je, kazi hii itaanza lini? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Kasekenya Msongwe, kazi hii itaanza lini? Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kaboyoka viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali ilivyoahidi na kwamba imetenga bilioni 5 kujenga barabara kwa kiwango cha lami barabara ya Same Kisiwani, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba bado barabara nyingi hazijatangazwa na zitaendelea kutangazwa kadri tunavyokwenda, na barabara nyingi tu zitatangazwa kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha huu. Lakini pia tunategemea tutakapokuwa baada ya bajeti hii barabara hizo zitaendelea kujengwa, ikiwa pengine ni pamoja na hii ya Same Kisiwani, itategemea na bajeti hii tunayoendelea kuipitisha itakavyokuwa imepita. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru Spika. Wakati aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyokuwa Karagwe, aliahidi kwamba watu wa Kyerwa watajengewa kilomita 50 ya lami. Na hii lami inahitajika kweli kwa sababu imekuwa ni mgogoro wa wananchi. Je, itaanzia wapi hiyo kilomita 50 ya lami? Licha kuahidiwa, bado ujenzi wao haujaanza. Swali ni lini hizo kilomita 50 tulizoahidiwa na Mheshimiwa Rais zitaanza kujenga, hata ikibidi tukaongezewa zikawa hata 100?
Majibu ya swali hilo la maeneo ya Kyerwa huko, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tropia, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Anatropia kama ifuatavyo. Ahadi zote za viongozi wa kitaifa tunazizingatia na huwa tunazitekeleza. Na ahadi ikishatolewa, barabara, kuanza kwa barabara si kuingia site na kuona magreda yanaanza kutembea, lakini barabara itafanyiwa usanifu, barabara itafanyiwa usanifu wa kina na ndipo itakapoanza kujengwa. Lakini swala la pili, barabara itaanzia wapi kujengwa? Sisi kama serikali kokote tukianzia, ili mradi kilomita zile 50 zitatimia, tutaijenga hiyo barabara. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea na taratibu za kutimiza ahadi za viongozi wa kitaifa, ikiwa ni pamoja na barabara hii ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja kwamba zitajengwa kama zilivyoahidiwa na kiongozi wetu wa kitaifa. Asante.
Mheshimiwa Ali Kasinge, nilikuona.
Asante Mheshimiwa. Umuhimu wa barabara ya Kenyatta katika halmashauri ya jiji la Mwanza ni sawa kabisa na umuhimu wa barabara ya kutoka Kiranjeranje na Njirinji mpaka Ruangwa katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa, jimbo la Kilwa Kusini. Lini serikali itajenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami?
Haya, barabara inayoelekea Ruangwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lini mtaijenga kwa kiwango hicho cha lami kutoka Nanjilinji? Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge aliyeuliza barabara ya Kilanjelanje na Njilinji hadi Ruangwa lini itajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, barabara hii ni kati ya barabara ambazo ziko zimeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni barabara ambayo pia imeahidiwa na viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kadiri fedha itakavyopatikana barabara hii itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami mara baada ya kukamilisha usanifu wa kina wa barabara hii. Asante.
Tunaendelea na Wizara ya Kilimo, waheshimiwa wabunge. Swali litaulizwa na Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe. Mheshimiwa Mpembenwe tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi kuuliza swali hili. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kibiti, nilikuwa naomba sasa swali namba 57 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Twaha Ali, mbunge wa Kibiti, kama ifuatavyo. Serikali inatumia mifumo miwili katika minada. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa TMX na mfumo wa pili ni mfumo wa kutumia sanduku ambao umekuwepo ukitumika katika maeneo mengi kwa muda mrefu katika nchi yetu. Serikali itaendelea kutumia mifumo yote hiyo miwili ili kuhakikisha minada inafanyika kwa wakati mmoja kwenye maeneo yenye msimu wa mavuno unaofanana ikiwemo mkoa wa Pwani ili kuongeza ushindani wa bei na uwazi katika mauzo ya korosho, ufuta na mazao mengine. Kuanzia msimu wa 19-20, serikali kupitia Bodi ya Korosho, Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Soko la Bidhaa kwa kushirikiana na vyama vikuu vya ushirika imeanza kutekeleza mauzo ya korosho na ufuta katika minada ya kielektroniki sambamba na mfumo wa uwekaji zabuni kwa njia ya sanduku kwa zao la korosho. Mheshimiwa Spika, matumizi ya mfumo wa kielektroniki yatasaidia kuendesha minada kwa wakati mmoja na kujenga mazingira bora ya ushindani na kuondoa changamoto iliyopo sasa ambapo baadhi ya wanunuzi hulazimika kwenda kwenye minada inayofanyika kwa nyakati tofauti. Ili kuhakikisha mkulima anapata bei nzuri, serikali inasimamia swala la ubora na kuzalisha na uzalishaji wa tija ili kuhakikisha mazao ya korosho, ufuta na mazao mengine yanafikia viwango vya ubora vinavyohitajika sokoni pamoja na kuimarisha uwazi katika uendeshaji wa minada kwa lengo la kuimarisha ushindani wa bei. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza hatua hizo, serikali kupitia Bodi ya Korosho ya Tanzania na Soko la Bidhaa zimeweka utaratibu wa kusajili wanunuzi wa korosho na ufuta mapema kabla ya msimu wa mazao kuanza na kuhakikisha mazao yaliyokusanywa na wakulima kupitia vyama vya ushirika yanatangazwa kwa wanunuzi mapema ili kuvutia wanunuzi wengi watakaoshindana kwa bei kulingana na ubora wa mazao yao ili mkulima aweze kuuza mazao yake kwa bei itakayompatia faida.
Mheshimiwa Mpembenwe, nimekuona, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nashukuru pamoja na majibu mazuri sana ya serikali, wananchi wa jimbo la Kibiti na wajomba zangu wa Rufiji wamekuwa wahanga namba moja sana wa bei za mazao ya korosho pamoja na ufuta katika kila msimu, katika kila mwaka. Je, serikali sasa iko tayari kutoa tamko ni msimu gani kutakuwa na mnada wa aina moja katika maeneo yote ambayo yanauza au yanavuna mazao haya? Lakini swali la pili, bei ya korosho huwa inategemea sana na
Hebu rudia swali lako la kwanza.
Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni kwamba serikali iko tayari kutoa tamko kwamba ni lini au msimu upi wataanza kufanya mnada inayolingana katika maeneo yote yanayokuwa yanavuna mazao hayo kwa wakati mmoja, kwa sababu mfumo wa TMX.
Nilisema urudie kwa sababu inaonekana si ndio swali lako la msingi uliuliza.
Mheshimiwa Spika, hili ni swali la msingi lakini halijajibiwa ipasavyo, kwa sababu mfumo wa TMX ni mfumo ambao huwa unafanyika kwa kupitia kanda moja na kanda nyingine.
Haya, endelea.
Kwa mfano, asante Mheshimiwa Spika. Swali langu la pili, je, swala la korosho huwa linategemea sana na grade ya korosho. Grade A huwa inauzwa kwa bei ya juu sana, lakini wananchi wa jimbo la Kibiti pamoja na wajomba zangu wa Rufiji Wamekuwa wahanga sana wa bei ya korosho hasa grade A, kwa sababu katika kila msimu korosho grade A inayouzwa katika mkoa wa Pwani bei yake inakuwa chini sana ukilinganisha na korosho grade A inayouzwa katika maeneo mengine ambao wanavuna katika msimu unaofanana.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe tafadhali, kuhusu korosho na ufuta.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Twaha kama ifuatavyo. Kuhusu minada kufanyika kwa wakati mmoja, waheshimiwa wabunge watakuwa shahidi toka msimu huu umeanza, tumeanza kuintroduce mfumo wa TMX. Mfumo wa TMX umeanza kufanyiwa majaribio katika baadhi ya maeneo na tumeona mapungufu yake na tunayafanyia marekebisho ili yaweze kujenga mazingira ya kuwa na online platform na kuongeza uwazi. Kwa hiyo mfumo wa TMX utakapokuwa umekidhi vigezo tunavyovitarajia utatumika katika maeneo yote ya kuanzia Pwani, Lindi, Mtwara mpaka Ruvuma, ambako kuna uzalishaji wa korosho, lakini minada itaendana na mambo makubwa yafuatayo. Ya kwanza ni ikolojia, kwamba wakati mazao yanazalishwa eneo A na kama eneo B wakati huo huo mazao hayo yamezalishwa, basi minada itafanywa kwa pamoja ili kuongeza transparency. Na niwahakikishie tu waheshimiwa wabunge kwamba sasa hivi timu yetu ya wataalam iko katika mkoa wa Pwani ikifanya tathmini kubwa mbili. Moja, tatizo la ubora ambalo linasababisha korosho ya Pwani ikose bei sawasawa na korosho ya Tandahimba. Lakini kuhusu swala la changamoto iliyoko katika mkoa wa Pwani ambayo waheshimiwa wabunge na wenyewe wanaifahamu kwamba kwa kuwa mkoa wa Pwani unakabiliwa na uwepo wa mvua nyingi kuliko maeneo mengine, wakulima wa Pwani wamekuwa wakikumbwa na tatizo la korosho yao kuwa na unyevu. Wizara ya Kilimo imeiagiza bodi ya korosho sasa hivi kuangalia namna gani tutavisaidia vyama vya msingi na vyama vikuu vya ushirika vya mkoa wa Pwani hasa Koreku ili viweze kuondokana na tatizo la unyevu na kuwapatia vifaa vya kuweza kuanikia korosho yao ili iweze kukidhi viwango vinavyostahili. Na hivi karibuni, wiki ijayo Ijumaa, tutakuwa na mkutano mkubwa utakaoongozwa na Waziri wa Kilimo hapa Dodoma, na waheshimiwa wabunge wa korosho tutawaalika. Tutagawa vifaa katika baadhi ya vyama vya ushirika ili kuongeza ubora wa korosho katika maeneo hayo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge watupe muda, tathmini inaendelea na minada itafanyika kwa pamoja.
Asante. Nimekuona Mheshimiwa Vita Kawawa, utafuatana na Mheshimiwa Nape Nnauye.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa. Kwa kuwa zao la ufuta katika mkoa wa Ruvuma limeonekana ni zao linalokuwa kwa kasi kibiashara, je, serikali ipo tayari kutuongezea mbegu na tuwe tunapata mbegu za ufuta kwa wakati na zilizo bora?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Bashe tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vita Kawawa kwa niaba ya Waziri wa Kilimo kama ifuatavyo. Wizara ya Kilimo katika bajeti mtakapoiona itakapokuja, priority yetu ni uzalishaji wa mbegu. Tunataka Mwenyezi Mungu akitujalia katika bajeti inayokuja tuhakikishe nguvu zetu kubwa tunawekeza katika uzalishaji wa mbegu, na ufuta ni moja ya zao ambalo lipo katika listi yetu ya priority, na kwa mkoa wa Ruvuma vile vile zao la soya. Kwa nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na niwahakikishie waheshimiwa wabunge wote kwamba bajeti ya Wizara ya Kilimo itakayokuja katika mwaka ujao wa fedha, uwekezaji mkubwa utakuwa ni katika eneo la umwagiliaji na hasa uzalishaji wa mbegu ili tuweze kuondokana na tatizo la mbegu, na ufuta ni moja ya zao litakalopewa kipaumbele.
Mheshimiwa Nape Nnauye nilishakutaja.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, Chama cha Mapinduzi kiliahidi kwamba serikali itaweka utaratibu sasa wa kuanza kununua chokocho au mabibo yaliyokaushwa. Je, serikali iko tayari kuanza kununua mabibo hayo kwa msimu huu wa korosho unaokuja?
Habari njema hii. Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, mabibo, serikali iko tayari kununua mabibo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Kilimo swali la mbunge wa Mtama Mheshimiwa Nape kwa niaba ya Waziri wa Kilimo. Mheshimiwa Spika, ahadi iliyowekwa katika ilani ni kuhakikisha kwamba mkulima wa korosho anauza korosho, anauza bibo na ikiwezekana hata product ambazo zinatokana na zao la korosho ikiwemo siagi na vitu vingine. Kwa hiyo nataka nimwahakikishie tu kwamba TARI na Naliendele wameshamaliza tathmini ya namna gani ya kuweza wakulima kuvuna korosho, na Ijumaa mkihudhuria kikao mtaona Dr. Kapinga anafanya presentation ya kwanza ya namna ya kuvuna kwa kutumia neti, na tunatarajia kwamba serikali haitonunua mabibo bali tutahakikisha mabibo yanavunwa kwa ubora unaostahili ili yaweze kununuliwa na wafanyabiashara na waweze kuongezewa thamani. Na Mheshimiwa Spika, na wewe Kongwa vile vile korosho zako ulizoanza kuvuna hivi karibuni, ndani ya kipindi cha miaka hii mitano bibo na lenyewe litapata soko.
Asante sana waheshimiwa, nawaona mna maswali mengi ya korosho, lakini basi tumalizie na Mheshimiwa Ahmed Katani, mkulima namba 1 wa korosho kutoka Tandahimba.
Mheshimiwa Spika, msimu wa korosho unapofika kwenye minada yetu kumekuwa na ubora wa korosho. Korosho ile ile yenye ubora wa Autan 52 ya Tandahimba, Nut Count ya 180 ya Tandahimba, Mosta ya 8 ya Tandahimba inakuwa na bei tofauti na korosho ya Newala, lakini kila kitu kiko sawa. Je, serikali inatuambia nini? Kuna nini katikati yake kinachofanya bei hizi ziwe tofauti wakati ni korosho zile zile zinazotoka Tandahimba kwenda Newala?
Kwa hiyo ya Newala inakuwa na bei juu kuliko ya Tandahimba. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali kuhusiana na bei hizi tofauti tofauti.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Katani kama ifuatavyo. Bahati nzuri Mheshimiwa Spika, Katani anafahamu changamoto zilizopo na michezo iliyoko. Nataka tu nimwahidi kwamba michezo iliyoko ambayo imekuwepo kwa muda mrefu katika ukanda huo, safari hii tunaenda kuimaliza, na tumeanza hatua ya kwanza kwa kuwa na transparency system. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametusaidia sana kwamba minada badala ya kulaza gudulia kesho kesho kutwa alafu bei ndio ifunguliwe, utaratibu huo umeondoka kwa mwaka huu wa kwanza. Na mwaka huu tumefanya transparency kwa mara ya kwanza, minada hadharani inafunguliwa kwa uwazi. Lakini tumejifunza jambo jipya. Nataka nimwahakikishie mbinu za kivita zitangazwe hadharani, lakini tutalimaliza Mwenyezi Mungu akitujalia msimu.
Asante. Tunaendelea na Wizara ya Maji. Swali litaulizwa Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba. Mheshimiwa Chikota, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwa niaba ya wananchi wa Nanyamba naomba swali lao namba 58 sasa lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Injinia Mary Prisca Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Daudi Chikota, mbunge wa jimbo la Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji kutoka Mto Ruvuma ni miongoni mwa miradi mikubwa ya kimkakati ambapo serikali inatarajia kuanza utekelezaji wake katika mwaka wa fedha 2021/22 kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Spika, aidha kupitia RUWASA ukarabati na upanuzi wa mradi wa maji kwenye vijiji vya Makongo na Migombani umekamilika na unatoa huduma kwa wananchi. Vile vile visima viwili vimechimbwa, nyumba ya mtambo wa kusukuma maji, ulazaji wa bomba kuu kilomita 3.5, ujenzi wa tenki moja la ujazo wa lita 100,000 na ujenzi wa matanki mengine manne unaendelea kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji Nanyamba mjini. Pia utekelezaji wa miradi katika vijiji vya Ngonja, Chawi, Mayembeju, Nyundo A na B, Nitekela na Misufini upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji.
Asante sana Injinia. Mheshimiwa Abdalla Chikota.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, nafikiri mradi ambao Mheshimiwa Naibu Waziri ameujibu ni ule mradi ambao unatoa maji Maembe juu, Maembe chini na kupeleka manispaa ya Mtwara, na Nanyamba itafaidika kwa kutoa maji na Nguruwe kupeleka Nanyamba. Sasa serikali haioni sasa, kwa sababu usanifuni wa zamani, wafanye review ya usanifu ili maji yatoke moja kwa moja Maembe chini na kupeleka Nanyamba, na hivyo kunufaisha kata ya Kiromba, Kianga na Mbembaleo, lakini vile vile itasaidia kupeleka wilaya za jirani kama Tandahimba na jimbo la Mtama jirani na jimbo la Nanyamba. Swali langu la pili ni ili kuboresha upatikanaji wa maji katika mji wa Nanyamba, pia mradi wa Makonde ambao unanufaisha halmashauri 4 lazima upatiwe fedha za kutosha ukarabati. Je, serikali ina mpango gani wa kufanya ukarabati mkubwa wa mradi wa Makonde ili halmashauri ya Nanyamba, Tandahimba, Newala mjini na vijijini wapate maji ya kutosha? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Chikota. Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Winfred Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota wa Nanyamba kama ifuatavyo. Kwa ukarabati wa mradi tunafahamu kuna baadhi ya maeneo miradi ipo chakavu ikiwepo Nanyamba. Tayari wizara imeshatoa maelekezo kwa wahandisi wetu walioko maeneo hayo na ukarabati huu unatarajiwa kuanza mapema iwezekanavyo. Na kwa mradi wa Makonde vile vile fedha tutaendelea kupeleka kadiri tunavyopata, tutapeleka fedha kwa awamu ili kuhakikisha mradi huu wa Makonde kwa ukubwa wake na umuhimu wake tutaendelea kuukarabati na kuongezea thamani ili uendelee kutoa huduma kwa wananchi wa Nanyamba. Lakini vile vile nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota kwa namna ambavyo ameendelea kufuatilia upatikanaji wa maji safi na salama ya kutosheleza katika mji wa Nanyamba, na tuseme tu kwamba kwa sisi wizara tumejipanga kuhakikisha Nanyamba maji yanakwenda kupatikana.
Asante sana. Maswali ya nyongeza sasa. Nilikuwa na Mheshimiwa Hokororo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kwa kuwa swala la upatikanaji wa maji safi na salama bado ni tatizo sugu katika mkoa wa Mtwara na hivyo kupelekea wakina mama kutumia maji ya kuokota okota na hivyo kuongeza gharama za matibabu kwa sababu ya matatizo ya homa za matumbo na kadhalika. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la kuongeza gharama za matibabu kwa sababu ya upatikanaji wa maji ya kuokota okota ambao unawapelekea wananchi kuendelea kupata homa mbalimbali?
Asante sana. Majibu ya swali hilo la maji ya kuokota okota, Mheshimiwa Injinia Maryprisca Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hokororo kama ifuatavyo. Kwa sababu ya umuhimu wa upatikanaji wa maji katika mkoa wa Mtwara, serikali kwa kupitia Wizara ya Maji tayari tumejipanga kuhakikisha tunakwenda kutumia maji ya Mto Ruvuma. Tutakapoweza kufanya mradi huu, adha ya maji katika mji wa Mtwara na Nanyamba na maeneo yote ya mwambao ule yanakwenda kukoma kwa sababu itakuwa ni suluhisho la kudumu. Kwa hiyo tunatarajia mwaka ujao wa fedha kutumia maji ya Mto Ruvuma.
Rose Matembe, uliza swali lako tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikisimama hapa mbele ya bunge lako tukufu Kuulizia mradi wa maji Kintinku Lusilile ambao umechukua muda mrefu sana kukamilika, lakini bila ya mafanikio yoyote. Ningependa kupata commitment ya serikali. Ni lini mradi wa maji Kintinku Lusilile utakamilika? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri mwenyewe.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze naibu wangu kwa namna anavyojibu maswali vizuri. Hongera sana Mheshimiwa. Lakini kubwa, Mheshimiwa Spika, nimefanya ziara katika mradi ule wa Kuntiku Lusulile. Moja ya changamoto kubwa ilikuwa juu ya deni la mkandarasi, alikuwa akidai kama milioni 700. Wizara tumekwishamlipa milioni 700 zile mkandarasi yule. Mkakati wetu ni kuhakikisha mradi ule unakamilika kwa wakati na wananchi wale wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Sasa Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Esther Bulaya, alafu mbunge wa Nyang'hwale atamalizia.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali la niongeza. Mheshimiwa Spika, wewe utakuwa shahidi. Hiki ni kipindi changu cha tatu katika bunge lako tukufu. Na siku zote tatizo kubwa kwenye Wizara ya Maji imekuwa ni vitu viwili. Mosi, miradi kutokukamilika kwa wakati au ikikamilika haitoi maji. Na hii wizara tangu 2016 imekuwa ikitengewa pesa nyingi, lakini ufanisi na ubora na kile kinachokusudiwa wananchi wapate maji safi na salama hakipo. Swali langu, je, mpo tayari serikali kufanya ukaguzi maalum nini chanzo cha miradi kukamilika maji hayatoki, au ni nini kinachosababisha miradi ichukue muda mrefu? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nikushukuru. Nikiri moja ya changamoto kubwa sana ya miradi yetu ya maji ilikuwa moja ni usimamizi, lakini bunge lako tukufu limeona hili na ndio maana tukaanzisha wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA, lakini kuhakikisha wahandisi wote wa maji waliokuwa chini ya halmashauri kuja chini ya wizara yetu ya maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, tumeshaainisha miradi zaidi ya 177 na RUWASA imeshaanza kuitatua miradi hiyo zaidi ya 85. Kubwa ambalo nataka niwaelekeze wahandisi wa maji pamoja na wakandarasi, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi, si miradi ya maji. Tutashirikiana ipasavyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nimeipenda hii. Na inamkumbusha Mheshimiwa Mwigulu. Umemsikia Mheshimiwa Waziri anasema vipo vya kuchezea, usichezee Simba. Nilikutaja Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale, swali la mwisho Wizara ya Maji.
Asante Mheshimiwa Spika. Kidogo Wagogo mnapata shida kuita jina Hussein. Jina langu ni Hussein Nasoro Amari, mbunge wa jimbo la Nyang'hwale. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza nianze kuishukuru serikali kwa kuendelea kukamilisha mradi wa maji jimbo la Nyang'hwale. Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja na tukafanya naye ziara, tukawa na upungufu wa shilingi milioni 250 tu ili tuweze kukamilisha mradi huo. Je, Naibu Waziri, ahadi yako utaikamilisha lini ya kupeleka milioni 250 ili kuweza kukamilisha mradi huo wa Nyang'hwale?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, tafadhali utakamilisha lini ahadi yako kule Nyang'hwale?
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Mohamed wa jimbo la Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hizi fedha tayari tuko kwenye utaratibu wa kuzileta, tutazileta katika awamu mbili. Wiki ijayo tutajitahidi kupunguza awamu ya kwanza na baada ya hapo tutakamilisha, tutajitahidi kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha.
Swali la mwisho kwa siku ya leo, bado tuko maji, Mheshimiwa Deo Sanga, mbunge wa Makambako.
Mheshimiwa Spika, Naomba sasa swali la wananchi wa Makambako namba 59 lipate majibu.
Ni lini mji wa Makambako utasambaziwa maji? Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Injinia Maryprisca Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, mbunge wa Makambako kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilipata mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim jumla ya dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya miji 28. Utekelezaji unatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Aprili 2021. Ujenzi wa mradi unatarajia kuchukua miezi 24.
Swali la nyongeza Mheshimiwa Sanga, au umeridhika?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali ya nyongeza mawili. Kwa kuwa kuna miradi inayoendelea katika jimbo la Makambako, mradi wa kwanza mkandarasi yupo Usetule Mahongole, mkandarasi wa pili yuko Ibatu, mkandarasi wa tatu yuko Mtulingara Nyamande na Mbugani. Ni lini serikali itawalipa makandarasi hawa ili waweze kumalizia miradi hii, kwa sababu wanakwenda kwa kusuasua, ili wananchi waendelee kupata maji iliyokusudiwa? Swali la pili, kwa kuwa mradi huu wa kutoka fedha serikali ya India, miradi miji 28 kuwepo na mji wa Makambako. Mheshimiwa Spika, mradi hii tangu yupo Waziri Magembe inazungumzwa, na kwa mara ya mwisho alipokuja Rais ambaye ni marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wananchi wa Makambako waliuliza ni lini mradi huu utaanza. Sasa nataka kujua, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanataka kuwekeza viwanda pale, wanakosa kuweka viwanda, tunakosa wawekezaji wengi, ni kwa sababu mradi huu haujaanza. Sasa nataka serikali iniambie hapa na iwaambie wananchi wa Makambako ni lini mradi huu utaanza ili wananchi waendelee kuwekeza viwanda kama ambavyo wanahitaji pale mji wa Makambako.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Injinia Maryprisca Winfred Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Deo Sanga, mbunge wa Makambako kama ifuatavyo. Lini wakandarasi watalipwa? Tayari wakandarasi mbalimbali wameanza kulipwa na wizara tunafanya jitihada kila tunapopata fedha kuendelea kupunguza listi ya wakandarasi ambao wanadai wizara. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea kupata fedha, listi itakapomfikia mkandarasi huyu na yeye pia atalipwa. Miji 28 utekelezaji wake kama nilivyojibu kwenye jibu lake la msingi, kwenye swali lake la msingi, mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu 2021 utekelezaji wa miradi hii utaanza na miradi hii utatekelezwa kwa miezi 24.
Nilikuona Mheshimiwa Shari Raymond, swali la nyongeza, na Mheshimiwa Tabasamu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kiu ya wananchi wa Makambako inafanana kabisa na kiu ya wananchi wa Same. Mradi huu umechukua muda mrefu, na wakati wa kampeni alipopita Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli alimuita wakati huo akiwa naibu waziri na sasa waziri ndugu yetu Aweso aje mara moja, na yeye akasema yale yale maneno ya kutokushika kidevu lakini uchezee kitambi. Mheshimiwa Spika, ni lini wananchi hao wa Same watasambaziwa maji?
Mheshimiwa Waziri, Same wanapata lini maji?
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote nimpongeze sana mama yangu Shari Raymond,
Majibu.
Amekuwa mpiganaji mkubwa sana, hususan wananchi wa mkoa wa Moshi na Same na Mwanga waweze kupata huduma ya maji. Mheshimiwa Spika, moja ya miradi ambayo ilikuwa imechezewa na wakandarasi wababaishaji ni mradi wa Same Mwanga, na mimi nilipata nafasi kwenda katika mradi ule, tumekwishawaondoa wakandarasi wale, lakini kubwa kazi hii tumeweza kuwapa wenzetu wa DAWASA kuona tunaweza tukaifanya kwa force account. Mwisho jana katibu mkuu alikuwepo huko, tumewekeza nguvu zetu kuhakikisha mpaka Desemba mradi ule huo umekamilika na wananchi wale waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Tabasamu, nilikuona.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo kwa niaba ya wananchi wa Sengerema. Ni kwamba tuna miradi mikubwa. Mradi wa Sengerema ni mradi mkubwa katika nchi hii, una bilioni 23, lakini una deni la shilingi milioni 300 kutoka TANESCO. TANESCO wamekuwa wakikata maji tokea mradi huu umefunguliwa, na kuna mabomba yako Sengerema pale yanasubiri kusambazwa kwenye hiyo miradi ya maji. Je, waziri yuko tayari kukubali wananchi wa Sengerema wauze yale mabomba alafu wakalipie umeme ili tukae salama sisi? Mheshimiwa Spika, hili jambo ni kubwa na namuomba Mheshimiwa Waziri wa Maji yuko tayari kufuatana na mimi kwenda Sengerema akaone hii hali?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwanza ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Sasa na mimi nipo tayari kuongozana naye, lakini hapa niwe muwazi. Mheshimiwa Spika, serikali eneo la Sengerema imewekeza zaidi ya bilioni 20, imetimiza wajibu wake. Lakini ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, lakini mwananchi ana wajibu wa kulipia bili za maji. Kwa hiyo kubwa, yawezekana kuna changamoto pia ya kiutendaji, kushindwa kusimamia na kusanya mapato. Haiwezekani uwe na mradi wa bilioni 20 alafu ushindwe kukusanya mapato wala kulipia umeme, haiwezekani. Kwa hiyo nitafika na tunaangalia namna gani ya kukusaidia, lakini tukiona mtendaji yule anashindwa kutimiza wajibu wake, tutashirikiana ipasavyo kuhakikisha kwamba wananchi wa Sengerema wanaendelea kupata huduma ya maji.
Mheshimiwa Tabasamu, mbunge wa Sengerema. Unajua Wasukuma wana matatizo. Unajua waziri ana kazi nyingi, badala ya kuomba ufuatane na naibu waziri, alafu sasa. Mheshimiwa Kunti, swali la mwisho kwa siku ya leo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa na mimi ya kuweza kuuliza swali la nyongeza kwenye sekta hii muhimu. Mheshimiwa Spika, swala zima la maji ya mradi wa India imekuwa ni changamoto kubwa sana katika hii miji 28 na ambayo inakwenda kupelekea Watanzania wengi kukosa maji. Mheshimiwa Spika, nilitaka tu kujua mji wa Chemba ambao umekuwa kwenye ahadi ya miradi ya India miaka nenda miaka rudi, ni lini serikali itapeleka mradi mbadala wakati Watanzania wanaendelea kusubiri huo mradi wa India ambao umeshindwa kutekelezeka kwa kipindi cha muda mrefu?
Maji Chemba, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwanza nataka nimtoe hofu dada yangu Kunti, Mheshimiwa mbunge, serikali haijashindwa. Serikali ipo kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji katika taifa letu, na ndio maana tuna miradi mikubwa mbalimbali ambayo tunaitekeleza. Lakini katika eneo hili la miji 28, Mheshimiwa Spika, wewe ni mmojawapo ambao sisi umetumia hatua ya kutuita kuona hatua ya utekelezaji wake. Nataka niwahakikishie, ukiona giza linatanda ujue kuna kucha. Timu yetu ya evaluation imekamilisha kazi. Naomba watupe nafasi waone namna gani serikali hii ya mama yetu Samia Suluhu ambaye ametupa maelekezo mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa kina mama ndoo za maji kichwani. Lakini kuhusu swala zima la Chemba pamoja na hiyo miradi mikubwa ambayo ipo katika kimkakati, Mheshimiwa mbunge tumekwisha kutana naye, ametuomba visima vya dharura katika kuhakikisha tunachimba katika eneo lake la Chemba ili wananchi wake waweze kupata huduma ya maji. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana waheshimiwa, kwa sababu ya muda, mkiangalia mtaona muda hauko upande wetu. Mheshimiwa Kunti hakuwa na muda tu wa kuzungumzia habari ya bwawa la Farkwa kwenye mpango wa miaka 5. Hatuna hakika kama ujenzi wa bwawa la Farkwa umo. Tukumbuke kuweka hicho kitu kama hakipo. Nawashukuruni sana waheshimiwa wabunge. Sasa tuendelee.